Mpenzi mtazamaji wa Maji Digital, tukiwa katika mwendelezo wetu wa ziara ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji Maryprisca Mahundi, leo tuko katika wilaya ya Kibiti. Mheshimiwa Naibu Waziri anaendelea na ziara yake ya kukagua miradi mbalimbali ya maji. Hebu tuwasikilize wananchi wanasemaje.
Kwa jina naitwa Fatuma Mbwana Jongo. Naishi kwenye kijiji cha Miwaga. Changamoto za kijiji cha Miwaga ni maji. Tulikuwa tunapata shida maji, tulikuwa tunatoa umbali mrefu kwenye milima huko miporomokoni bondeni. Lakini cha kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tunashukuru tumepata maji. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na viongozi wetu wote waliosimamia jambo hili mpaka leo tumefikia hapa.
Naitwa Sofia Sef Jongo, ninakaa Miwaga. Nashukuru kwa mradi kutuletea wa maji. Mpaka sasa hivi tunakunywa maji. Tulikuwa tunaenda umbali wa kilomita kama takribani si kama mbali sana kusema ukweli, lakini nashukuru maji ya sasa hivi tunakunywa.
Kwa jina naitwa Saidi Jongo, mwenyeji wa eneo hili. Eneo hili lililojengwa mradi nimetoa mimi kwenye shamba langu bure. Mikorosho kama 10 ilikatwa pale. Mikorosho 10 mimi napataga hata 500,000, 600,000 kwa mwaka. Lakini kwa sababu ya kiu ya maji na tatizo la maji lilivyo kwa muda mrefu, nikasema chukueni. Na wengine wenzangu wakatoa wakapisha maeneo kwa bure. Sasa tumefika mara sasa imebaki kazi ya serikali ikiwemo na hilo la umeme.
Kwa sababu uko nyuma tulikotokea tulikuwa na vilio hivyo toka ukiangalia vijiji toka mwaka 74 maji tunaenda kuchukua katika yale maji ambayo yanabaki ya mvua. Nafikiri Mheshimiwa Mbarawa alipokuja aliweza kuiona hiyo hali. Lakini kulingana na jitihada yake akishirikiana na naibu wake Mheshimiwa Aweso tuweza kufikia hapa leo tulipofikia. Leo tunazungumza tunataka maji kupitia kwenye ile ndoo.
Changamoto ninayokumbuka mimi, tulienda umbali mrefu kwenda kutafuta maji, ilikuwa saa 10 alfajiri. Tumeenda huko tukakutana na dudu ambao wanaitwa tembo. Tulikuwa mimi na mama yangu. Ikabidi turudi nyuma kwa kupita na kukimbia kurudi tena nyumbani mpaka kulipopambazuka ndo tukarudi tena kwenda kutafuta maji. Turudi kama saa 4 asubuhi.
Maji yani nilivyotoka huku mpaka kule mpaka kurudi maji kule nako yakawa ya shida. Ndo narudi na ndoo yangu saa 8 na kisado, lakini umbali uliokuwepo mpaka sasa hivi kutuletea maji hapa, mimi nashukuru mama kuntua ndoo kichwani.
Tukiangalia distance za vinani hivi vituo, bado kidogo mama anapata shida katika ile kumtua ndoo, ina maana vituo vipo mbali sana. Kwa hiyo niliona ni bora zaidi mwenye zamana hii basi tukakulilia kililio chetu, labda utafanya bageni yoyote ili mradi RUWASA ikapata fungu kupata kutanua vile vinani vichemba, sababu kwa wengine wanatoka distance karibu kilomita.
Watawaongezea angalau 5. Kwa hiyo sasa mtawaonyesha maeneo ambayo kweli yatakuwa yametusogeza. Naamini kule iliko ile ya mbali kuna ambao wanaiona ni karibu. Sasa wale ambao imekuwa ni mbali kwao ndio wakaongezewe pale angalau kuendelea kuleta maana ya kumtoa mama ndoo kichwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo limepokelewa, limeisha.
Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante.
Mshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru viongozi wetu, Mwenyezi Mungu awawezeshe, muendelee kuwa na moyo huo na yaendelee maendeleo Miwaga, tunataka maendeleo kushinda haya.
Mimi namshukuru Mama Samia kwanza, mimi nipo katika kilimo nalima, na mwaka huu kidogo naona namshukuru sana kwenye changamoto ya ufuta, katuwezesha kidogo.
Namshukuru Mama Samia kwa uongozi wake, Mwenyezi Mungu ambariki, amuendeleze kuwa na moyo wa imani, atuangalie wamama. Bado tuko chini.
Kiukweli kabisa kijiji cha Miwaga na Ngulakula tumefarijika. Tena tumefarijika mno.
Haya, mpenzi mtazamaji wa Maji Digital, nikikuaga kwa kauli mbiu yangu ile ile, Maji Digital,
Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania.